Na tusonge mbele mtazamaji, maelfu ya Wakenya waliokuwa Mashariki ya Kati wamelazimika kurejea nyumbani kufuatia mashambulizi ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Leo hii mamia wamerejea nchini kupitia uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta wakitafuta usalama. Kampuni ya ndege ya Kenya Airways imesitisha kwa muda safari zake za kwenda na kutoka Dubai. Esther Diana ameandaa taarifa ifuatayo na kutiwa sauti na Davis Mberia.
Vita kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran vimeingia siku ya sita. Hali hii imehatarisha na kuvuruga ustawi wa Wakenya katika mataifa ya Ghuba. Kundi la Wakenya limerejea nchini hii leo kwa kutumia ndege ya kampuni ya Kenya Airways. Haikuwa safari ya kawaida, bali ilikuwa ya kuwarejesha watu kutoka Dubai na Abu Dhabi. Wengi waliorejea walikuwa wamesafiri mataifa ya Ghuba kutalii.
The first day was probably the most stressful because all of a sudden, you're not even realizing it, but it just happens.
This period has been quite tough since Saturday, what has been going on. We appreciate the efforts of the country to repatriate us.
Saa chache baada ya kundi hili la pili kuwasili katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, shirika la ndege la Kenya Airways lilitangaza kusitisha kwa muda safari za kusafiri na kuondoka Dubai. Waliopanda ndege tarehe 6 Machi asubuhi wanasema nauli za ndege kutoka Uarabuni zimepanda sana. Wakenya walioko katika nchi za Kiarabu wanaofanya kazi kama wafanyakazi wa nyumbani, walinzi, wafanyakazi wa hoteli au madereva wamelalamikia gharama hiyo.
The only challenge is the cost. Most of my friends and my fellow Kenyans who are there do not have professional jobs. So at that level of wage, it will be very difficult to afford a ticket price of over $1,180.
We're a little expensive, but we understand the situation. Our pilots and our planes are also taking the risk going to a war-torn zone. What is important is the safety of our children, which Kenya did it.
Waliofanikiwa kurejea wanaelezea furaha yao, lakini wana kumbukumbu za mshtuko, hofu, wasiwasi kutokana na mashambulizi walioshuhudia.
And I mean, especially the first day, a lot of buildings in Abu Dhabi have basements. So a lot of us went to the basement of our university, and then we came out after like dawn.
I hope the escalation does not exceed the parameters within which it is.
Raia wa mataifa mengine ambao serikali zao hazijafanikiwa kurejesha makwao kutoka Mashariki ya Kati wamelazimika kutoroka maeneo ya mashambulizi kwa kupitia Kenya. Serikali ya Kenya imekosolewa kwa kuwa na mawasiliano duni na Wakenya walioko Mashariki ya Kati.
But because of the situation, very few flights are going. We don't have a straight flight going from the Emirates to Tanzania. So I had to pass via KQ.
So evacuating people and then also sending out more messages, because I think there wasn't a lot of communication from the Kenyan embassy in the UAE or the Kenyan government to us. And I know the foreign minister tried, but I still feel like we could have had more.
Wakenya waliorejea wanaelezea furaha yao ya kurejea nyumbani, lakini wana wasiwasi kuhusu kazi na mustakabali wao.
Na mamia ya wafanyabiashara katika